Mkeo yuko? Wewe mwari wangu. Hujambo?
Kampe mamako kama hiyo jambo nzuri.
Yankuwa hayo usinipandishe hasira. Nikachukulia huyu mtu. Maanake nikimtaka mimi hata dakika amalizi.
Kwanza kama mume wangu.
Hebu ondoka. Mbwembwe tu hizo, una lolote.
Shemegi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mkeo yuko?
Hayuko.
Ankwenda?
Antoka.
Mbona hakuniaga?
Akuage wewe mume wake ama ulimoa wewe?
Shemegi nawe mpaka mimi niwe mumewe.
Angalia nikuulize. Wewe wanitaje mimi?
Shemegi.
Wanita shemegi?
Mm.
Mbona unavyoongea unavyoniangalia haina heshima? Uniheshimu mimi eh?
Haujasikia ule msemo?
Msemo gani?
Cha rafiki yako ni chako.
Ukimaanisha nini?
Sira rafiki yangu yangu.
Angalia, kama nitakuwa naongea maneno mabaya nisamehe. Lakini sijui kwa nini mimi huwa sikupendi wewe. Kwanza nikikuona mkana mke wangu ndo kabisa huwa sipendi. Natamani nina uwezo yule mke wangu nimfunge kamba asitoke hapo ndani.
Shemegi naye wapenda kunisomea, mimi sipendi.
Angalia. Nakwambia hivi, nilikuwa nishakwambia mke wangu hayuko. Kwa hiyo naomba uondoke urudi kule ulikotoka. Maanake nakuona waenda sehemu ambayo mimi sitaki.
Mimi naenda shemegi. Ama maneno nataka kuniambia.
Maneno gani? Nikwambie maneno yapi wewe? Mimi sina maneno na wewe, nimekuambia uende zako kwenu. Na kama hata nikiwa na maneno utayaweza?
Wanionaje wewe kwanza? Hebu niangalie vizuri.
Ah, hebu ondoka. Mbwembwe tu hizo, una lolote? Ah.
Waje. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nashukuru.
Una neno?
Mm.
Mkeo yuko?
Mke wangu antoka.
Oh, sasa. Sasa unajua Bajei, mimi mwenzako yale maneno ya juzi ulioniletea kule yaninyima usingizi.
Ha?
Yale maneno ya juzi ulioniletea kule yaninyima usingizi. Sasa nashindwa kuelewa kwani huyu mwari wangu yuakosea wapi? Maanake mimi sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Sijawahi kufeli kwenye kazi zangu, huyu ndo wa kwanza.
Kwa hiyo nkuulize hapa, yani yale maneno niliyokuelezea juzi mimi nikijua yankwisha, umeyabeba mpaka uyaleta hapa.
Sijalala na kuhurumia Bajei. Itakuwaje mwari wangu anifelishe? Tangu juzi nakufikiria, tangu utoke pale kwangu, na sijiuliza kwani huyu mwari wangu yukosa wapi, lakini maanake yuanifelisha paka mimi. Hiyo itakuwa aibu paka kwangu. Si kawaida Bajei.
Nkuulize kungwi. Kwa hiyo toka kwako kuja hapa kwa sababu yale maneno ya juzi, wakati mimi niliongea yakaisha. Kwa sababu hata saizi ukija mama, utarekebisha wapi na tayari ushafeli?
Bajei.
Ulimfunza mke wangu lakini hakuna kitu alishika. Yaliisha maneno.
Bajei, hapa kwangu ni kama kituo cha polisi. Ukileta mashtaka lazima yashughulikiwe.
Wasema?
Ukileta mashtaka polisi lazima ushughulikiwe Bajei.
We?
Kwa hiyo mimi siwezi acha hivyo. Bado.
Hata kama hajaisha utasaidia na nini? Manake mimi ninaishi na mke wangu, utasaidia na nini na wewe mkungwi?
Bajei. Je, usiseme siwezi kusaidia. Kwani wewe wanionaje? Niangalie vizuri Bajei. Eh?
Kasongo yeye Mombali nanga.
Niangaliaje? Waniangalia kiutani utani ama?
Songa libala. Oh yeye.
Wewe mwari wangu. Hujambo?
Kampe mamako kama hiyo jambo nzuri.
Yankuwa hayo.
Yankuwa vipi kilichokuleta hapa nini?
Mimi sijakuja kwa ubaya hapa.
Nakusikia maneno yako yote yenye kuwa ongea huko ndani.
Mwari wangu, mimi sijakuja kwa ubaya hapa. Mimi ninakuja kwa sababu ya mumeo anililetea mashtaka nyumbani.
Yote nayasikia yenye ongea hapa nje, yote nayasikia nikiwa hapo ndani. Nakusikia kila kitu.
Unsikia nini? Unsikia nini?
Kwa nataka mume wangu.
Waniambia habari za kumtaka mumeo. Ningemtaka mumeo hata dakika haishi.
Utatongoza wale wako wengine ndio utachukua ume zao, lakini sio mimi mume wangu.
Hata huyu pia nikimtaka hanisumbui.
Hey.
Nakwambia nikimtaka hanisumbui.
Nakwambia utasumbua wengine lakini sio mume wangu.
Sijaamua. Nakwambia sijaamua.
Na sio mwari mimi, labda wengine.
Na usiombe Mwari. Tangu lini mwari akamshinda mwalimu?
Wachukuliaje wewe? Haujasikia mwanafunzi pia wamshinda mwalimu?
Ah, si kwangu.
Sasa sitaki na mume wangu, mimi nishakwambia tena ukome kazi ya kuja hapa kwangu iwe mwanzo na iwe mwisho.
Mumeo ndo alikuja kwangu akaniletea mashtaka, ndo maana leo nimekuja.
Ala, kwa hiyo wewe ulikuwa ndo kamfuata kungu kampa mashtaka?
Mke wangu nani ameongea maneno hayo? Mimi nipeleke mashtaka ya kazi gani? Ah bana, acha unafiki bana, sijakuletea mashtaka mimi.
Utamalizana naye baadaye. Nataka kudili na wewe kwanza. Nishakwambia tena na nakwambia tena, sitaki kukuona kwa mume wangu hapa kwangu tena. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Sitaki kukuona hapa kwangu.
Usinipandishe hasira nikachukulia huyu mtu, maanake nikimtaka mimi hata dakika amalizi. Kwa hiyo usinipandishe.
Hebu nenda kwanza, na unaongea sana tu.
Wewe ni mwanafunzi kama wanafunzi wengine. Kwa hiyo usinipandishe kabisa mashetani yangu.
Mwanafunzi nini? Kwa kipi mwanzo ulichonifundisha cha zaidi ulichonifundisha kipi? Mimi sioni cha maana ulichonifundisha. Maana kila kitu mwenyewe kwa najua.
Mbona umfanyie mume?
Basi tu jeuri yangu, lakini kila kitu najua.
Jeuri.
Eh.
Sasa ndo utakapokuonesha jeuri vile itakavyokufaidisha.
Ah, nenda bwana wewe.
Baje, mimi nenda.
Kungwi waga nini, hebu nenda.
Nilikuwa ninakuja kuleta mashtaka lakini naona haya
Kungwi gani wewe kutaka umeza watu wewe, hebu nenda huko. Wewe mwenyewe mambo mengine nilikufundisha mimi. Na wewe kazi ya kutoa siri zetu za ndani kumpelekea kungwi uwe mwanzo na mwisho.
Ah, mke wangu.
Na leo tena nishakwambia sikupi na utapata kila siku.
Ah, mke Nimefanya nini? Nimekosea wapi mke wangu mpaka uninyime? Mke wangu nisikilize basi, tuongee basi tuelewane.